Ndicho shekhe na tarika ilichokuwa haitaki, kwamba mtu asivae mtandio ila baada ya huku ndani kwake mabwana wakubwa kupakubali kwamba huyu sasa akiuvaa wao hawataki kuonekana. Wanataka tasarufi ya ule mtandio, maana ule mtandio anaokupa shekhe kwa ile Fatiha, fa wallahi lile ni jahazi ukipata shida baharini, sawa, ile ni ndege ukipata shida angani, ule mtandio unauona. Bi Ahmad ibn Idrisa Sheikhina kutubu shahiri ali maqami ala ila Ahmad ibn Idrisa nitakutajia kwa ajili gani? Nyinyi mnamjua karibu kwa Sheikh Usu kwa ajili gani? Ahmad ibn Idrisa ni Sheikh wa tarika Idrisia. Sawa? Mwanafunzi wake mmoja siku moja akamuuliza Shekhe, hivi mitandio unatuvisha kwa Fatiha fulani umefika mahala unafaa kuvaa kwa ajili gani? Akaambia, mwanangu, mimi sivishi kama mnavyovaa nyinyi kwamba hata mzinifu mwizi na nani wake dukani ni mita mbili kajifunga. Mimi ninampa mtu mnaojua mbinguni anakubalika, ili huu aliovaa huu, hii ni panga kwenye vita.
Salim Tume.
Na kwa mtandio huu mwanangu nikishakupa hivi unakwenda kokote. Basi yeye alichukua kwake akautandika chini, akaambia vijana wake kaeni hapo. Wakakaa vijana karibu 30. Sawa? Halafu yeye mwenyewe akakaa katikati. Akaambia mimi ninasema ya Allah, niisemeni ya Ahmad ibn Idrisa. Unasikia kazi hiyo? Unamsikia mwanaume ashuka huyo? Anaambia nayo, mimi ninasema ya Allah, nyinyi semenije? Ya Ahmad ibn Idrisa. Basi mtandio ulipaa. Wanafunzi wanamuuliza tunakwenda wapi? Ambia tunaenda mbinguni. Tukifika huko ndio tutajua tunamwendea nani, lakini tatizo ni lakini kanuni ni hiyo. Ya Allah, wao wanasemaje? Ya Ahmad ibn Idrisa. Basi wa. Kuna shaitani mmoja mwanafiki hiyo wasomi wa siku hizi hawa. Kaona huyu bwana kwa nini tumtaje? Kwani yeye nani? Yeye anamtaja Mungu, si tumtaje? Basi shekhe aliposema ya Allah, wenzake wakasema ya Ahmad ibn Idrisa, yeye naye akasema ya Allah, akatumbuka. Akatumbuka yule bwana. Huyu anarudi chini, watu wako juu sana. Shekhe fulani kaporomoka, akaambia mpumbavu mkubwa. Huyu Mungu anamjua, kwenye akili yake anafikiri huyu Mungu anamjua. Huyu mjinga Mungu anamjua huyu. Ni wote mnajivunia mimi Mungu ananijua mimi, nyinyi Mungu anakujua yeye. Akasema kisha tuharibia safari, inabidi tumrudie sasa. Maana vingine wanakwenda chini. Basi spidi ikaongezwa, wakamrudia wakamdaka. Sheikh mwenyewe akasema hata safari yenyewe haina raha tena, tumeongozana ubarazuni. Ile mitandio iliyotoka kwa Fatiha ilikuwa nipo.